So mwanadamu hana uwezo wa kujitakasa na kujiosha dhambi zake. Hata ukiomba ufunge mara ngapi, hata ukisema ni msamehe mara ngapi, hiyo haiwezi kuondoa dhambi. Kwa sababu ungekuwa kuomba msamaha unaweza fanya dhambi iondoke, Yesu Kristo angekuja katika dunia. Lakini kwa nini alikuja katika dunia? Imeandikwa katika Mathayo 21, atazaliwa mwana, jina lake ataitwa Yesu, ndiye atakomboa watu na dhambi zao. Kwa hivyo aliye na uwezo wa kukomboa mwanadamu kwa dhambi ni Yesu Kristo peke yake. Kwa nini Yesu alitumwa katika dunia? Ni ili apate kufanya ukombozi kwa sababu ya nafsi zetu, na kwa sababu nafsi zetu, kukombolewa kwa nafsi zetu kulihitaji mauti. Maana imeandikwa katika Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ilihitaji kulipwa na mauti. Ndio maana kwa sababu mauti yako na mauti yangu hayawezi kunilipia dhambi, ndio ilibidi Mungu amtume Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo huzaliwa katika dunia, maana ya jina Yesu ni mkombozi kutoka kwa dhambi. Praise the Lord.
Amen.
Ndio maana Mungu alimtuma Yesu atukomboe katika dhambi. Kwa Mungu anataka nini? Mungu anataka tukombolewe katika dhambi, na Mungu anataka tuoshe dhambi zetu. Na already tumekombolewa ama tutakombolewa?
Tumekombolewa.
Kitabu Isaya 44 mstari 22. Nasemaje? 44 verse 22. Inasema, tusome haraka haraka.
Nimeyavuta makosa yako kama wingu nzito.
Nimeyavuta. Anasema atavuta ama amevuta already?
Nimeyavuta makosa yako kama wingu nzito,
Nimeyavuta.
na dhambi zako kama wingu.
Na dhambi sawa kama wingu.
Unirudie, maana nimekukomboa.
Unirudie maana nimekukomboa. Kwa hivyo mwanadamu anakombolewa, atakombolewa ama alikombolewa?
Alikombolewa.
Alikombolewa. Mwanadamu alikombolewa kutoka kwa dhambi. Kwa sababu gani? Imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama nafsi ya mtu inahitaji mauti, ndio maana Mungu alimtuma Yesu. Watu wengi wanamtaya Yesu, lakini hawajui maana ya Yesu. Kama unataya Yesu na wewe ni mwenye dhambi, hauna uhusiano na Yesu na hujui maana ya Yesu. Maana jina Yesu inamaanisha mkombozi kutoka kwa dhambi. Hiyo ndio maana jina Yesu. Maana kila jina iko na maana yake.
Yes.
Sisi sote tuna majina.
Yes.
Unafikiria hiyo jina umeitwa ina maana yake ama ina maana yake?
Na maana yake.
Yule alikuita alikuwa anajua maana yake ama hakuwa anajua maana yake? Kama hujui uende ulize. Uliza mzazi. Na kama hayuko ulize mwingine atakwambia. Praise God. Amen. Unaitwa kinywa. Unaitwa Mogithaka. Unaitwa Mutuko. Tunaitwa